Leo wacha tuitizame historia ya mwanamke kipofu aliyekuwa tajiri. Alivamiwa na vibaka, hao vibaka kilichowapata hakuna aliyeamini. Ni mkasa ambao unasisimua sana, hata wewe na imani utakuacha mdomo wazi. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami na kukaribisha kwa mikono miwili, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Ilikuwa ni alfajiri na mapema sana. Mwanamke anayefahamika kama Priseva, mwanamke aliyebarikiwa kuwa na pesa nyingi sana, mwanamke aliyeishi katika jengo la kifahari sana huko nchini Marekani, aliwaita wafanyakazi wa kazi za ndani ili waweze kumsaidia kurekebisha bomba la maji ambalo lilikuwa linamsumbua katika nyumba yake. Sasa kwa sababu mwanamke huyu alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mwanamke ambaye anajiweza, lakini alikuwa hawezi kuona. Hawa wafanyakazi wawili walipofika ndani ya nyumba ya mwanamke huyu walivutiwa sana, kwa sababu ni nyumba ambayo ni kubwa sana, nyumba inayovutia sana, nyumba ambayo ndani kuna kila kitu ambacho unafahamu kama kitu cha thamani. Basi vijana hawa, mmoja alikuwa anaitwa Musa na mwingine alikuwa anaitwa Jimmy. Wote waliingia katika nyumba hii na wote wakavutiwa sana na nyumba ilivyoweza kujengwa, lakini mmoja alikuwa na tamaa sana. Jimmy alikuwa ndiye ambaye ana uwezo wa kutengeneza vizuri sana mabomba, lakini Musa alikuwa ndiye rafiki yake na Jimmy ambaye ni mjanja mjanja sana, yaani kijana asiyepoa. Sasa Musa baada ya kuingia katika nyumba ya mwanamke huyu, kitu cha kwanza, kwa sababu alikuwa na njaa kali sana, akakimbilia kwenye friji kuangalia nini ambacho kitamfaa yeye kwa ajili ya kula, akiamini kwamba yule mwanamke kipofu hawezi akamuona. Hivyo akatake advantage, akaenda katika freezer na kuanza kuchukua chakula na kula, kuchukua kuku na kula, akachukua hata nyanya akaipiga. Musa alikuwa sio mtu wa kawaida. Jimmy alikuwa ni mfanyakazi ambaye hana tamaa kabisa, lakini baada ya kuingia katika nyumba hiyo kuna vishawishi ambavyo vilijaribu kumpitia, lakini akavishinda. Kweli akafanikisha kutengeneza bomba ambalo ndilo lilikuwa linamsumbua sana mwanamke huyu aliyeitwa Priseva ambaye alikuwa hawezi kutizama. Kweli wakafanikisha wakatengeneza, lakini Priseva akawaambia kwamba samani, hata chumbani kwangu kuna shida, naombeni msaada wenu, naomba mnisaidie, chumbani kwangu katika sehemu ya AC kuna shida pia. Basi bila shaka Jimmy akamwambia sawa, usijali, nioneshe chumba chako cha kulala kipo wapi ili tusaidie kutatua hilo tatizo. Kumbuka kuna Jimmy na Musa. Musa yeye ni mjanja mjanja sana, akafurahia sana kuenda chumbani akiamini kwamba huko chumbani inawezekana kutoka kuna vitu vya thamani, na akaviiba. Kweli bana, wakaingia huko chumbani, stori za hapa na pale, Jimmy akiwa anaendelea kutengeneza katika AC na Musa akiwa ameketi vizuri sana, anamlaumu Jimmy kwamba wewe kwani hujala? Ungekula sasa hivi ungekuwa na nguvu za kufanya kazi. Si unajua tena watu wakiwa wawili wanajuana, wanataniana hivi na vile, maisha yanaenda. Basi mwanamke akaingia katika chumba ambacho yeye huwa anakitumia kwa ajili ya kulala, akamwambia jamani, sore, nina wadistabu kidogo, nahitaji nichukue simu yangu. Akaenda katika drawer ambamo humo katika drawer kuna vitu vingi sana vya thamani, kuna heleni za thamani, kuna hadi saa za dhahabu, madini humo ndani yameshamiri kiasi kwamba ukiipata saa moja tu, my brother, we ni tajiri sana. Kwa sababu Musa alikuwa ni mtu ambaye ana kajicho upande, alikuwa ni mtu ambaye ana tamaa kubwa sana. Akaenda kumwangalia mwanamke yule pale ambapo anafungua drawer, akiamini mwanamke huyo hawezi kumtizama ama mwanamke huyo hawezi kumuona. Na mwanamke huyo baada ya kufungua kabati na kuchukua simu yake, aliacha kidogo kabati yake ikiwa wazi. Musa akajaribu kuingiza mkono, lakini mwanamke huyo kama machale tu ama Mungu alimsaidia, akarudisha tena mlango akafunga, huyo akaondoka zake. Sasa hapo tayari Musa akafahamu kwamba katika chumba kile kuna sehemu, kuna vitu vya thamani kubwa sana. Hapo Musa akaanza mbinu za kuanza kumshawishi Jimmy kwamba Jimmy, unaonaje tukaiba hapa? Sisi sote tuna future, sisi sote tunatafuta maisha, unaonaje tukaiba hapa? Na uliniambia mama yako ana kansa, basi hii ndo nafasi pekee ya wewe kumsaidia mama yako, na akafanyiwa upasuaji akawa mzima ama akapona. Jimmy moyo wake ulikuwa ni mzito sana, akasema hapana, Umeenda sebleni kule, umekula vyakula kwenye friji na huku sasa unataka tuibe. Tutaenda jela. My brother, acha. Tusifanye hichi ambacho unanishawishi tukifanye. Bahati nzuri mwanamke huyo akaingia tena chumbani na kuwauliza, jamani vipi, mshamaliza? Kweli walikuwa wamemaliza na wakamwambia kwamba yes ma'am, tumemaliza. Basi Musa ameniambia kwamba hata huko sebleni bomba haijakaa vizuri, tuje kulitengeneza tena. Yule mwanamke akasema sawa, njoo tulitengeneze bomba huku sebleni. Kweli wakaenda sebleni kwa ajili ya kutengeneza bomba, lakini Musa akili yake yote ipo katika vito vya dhahabu. Sasa swali ambalo mpaka sasa unajiuliza ni kwamba je, alifanikiwa kuviiba ama mchoro aliouchora ulikuwaje hadi akaenda kuviiba? Lakini nimekuambia kwamba hii ni historia ambayo hawa walitarajia kumwibia huyu mama kipofu, lakini kilichowapata hadi wewe na imani utapata funzo kubwa sana katika maisha yako. Sasa bana, Jimmy na Musa wakaenda sebleni kwa ajili ya kutengeneza bomba ambalo lilikuwa limeharibika. Walipofika sebleni, Musa akamwambia, mam, tunahitaji funguo. Kuna kitu ambacho tumekisahau ambacho kina ncha kama funguo kitatusaidia katika kutengeneza bomba. Yule mama akawa hana iana, mama ambaye ndiye mwanamke kipofu akawapa funguo zote kwamba zitumieni. Lakini akataka kuingia katika friji, akaangalia akaona hamna kitu. Akasema anyway, sio kesi, ngoja niwarequestie pizza. Nahitaji funguo niende nikachukue simu yangu chumbani. Wakati huo tayari Musa kashachukua funguo na ameenda chumbani kwa ajili ya kuiba vito vya dhahabu ama vito vya thamani. Jimmy akamkanseli yule mwanamke akasema, no ma'am, naweza nika request pizza kupitia simu yangu, usijali. Basi mwanamke huyo akawa amerelax, anategemea kwamba wamalize kazi then mambo mengine yaendelee. Kwa kuwa Musa yupo chumbani na tayari plani yake yote ni kuiba vitu vya thamani ili wauage umaskini. Musa kweli akafanikisha, akaiba vitu vya thamani, akaiba masaa ya dhahabu, akaiba cheni za dhahabu, akaiba vitu ambavyo wangeenda kuviuza na imani wangekuwa matajiri wakubwa sana. Sasa baada ya muda Jimmy akamwambia yule mama kwamba mama, tayari na bomba liko sawa na maji yanatoka vizuri. Basi yule mama akamwambia anyway, basi kama umemaliza nipe funguo zangu na imani hazitakuwa na kazi tena. Jimmy akashtuka kwamba funguo anazo Musa na yupo chumbani anafanya yake. Ikabidi amdanganye kwamba mam, funguo nimeisahau huko chini nikiwa nafunga. I'm very sorry, naomba nisamehe. Kweli Jimmy akaingia tena chini akawa kama anazuga ili amuite Musa kwamba alete funguo. Bahati nzuri Musa muda huo huo naye akawa anakuja, na Jimmy akamwambia Musa, nimesahau funguo huku chini. Kwa ujanja Musa akaenda akampa funguo na ikaonekana funguo kaichukua kwa chini na akaenda kumrudishia yule mwanamke kipofu kwamba mama, funguo yako hii hapa. Lakini Jimmy alikuwa anasita sana kuchukua vile vitu vya dhahabu ama kuchukua vile vito vya thamani kubwa sana. Lakini kwa sababu mama yake anaumwa na mama yake anahitaji kufanyiwa operation ili apone, akawa hana namna. Wakiwa wanatoka wameagana vizuri na yule mwanamke kipofu. Baadaye Jimmy akabadilisha maamuzi kwamba hapana, mimi siwezi nikamwibia huyu mwanamke. Kwa hiyo ikawa ni mabishano kati ya Musa na Jimmy kwamba kwa nini ufanye hivi, kwa nini ubadilishe maamuzi, tutaenda jela bro. Na wakati huo tayari mlinzi ama mtu aliyekuwa anajihusisha na kumlinda yule mama na kumsaidia shughuli ndogo ndogo, ambaye alikuwa ni polisi, tayari naye alikuwa anarejea nyumbani kwa ajili ya kuendelea kumtizama ama kumsaidia yule mwanamke ambaye alikuwa ni kipofu. Mwanamke tajiri lakini hajaweza kufanikiwa kuwa na macho ya kutizama. Baada ya mabishano makubwa sana, yule askari akaingia ndani na akasema, vipi mnabishana nini? Yule mwanamke akamwambia askari kwamba waache, hawa ni wafanyakazi wa ndani, wamekuja kunisaidia. Sasa askari akamuona Musa ameshika vito vya dhahabu ama vito vya thamani, akamwambia upo chini ya ulinzi, lala chini, ulikuwa unamwibia mwanamke huyu asiyeona hivi vito vya thamani. Basi wakati huo Jimmy naye alikuwa yuko njia panda kwamba inawezekana na yeye atahukumiwa ama atakamatwa kwa kosa la wizi. Askari akamwambia, na wewe uko chini ya ulinzi, kneel down ama nenda chini. Jimmy alikuwa tayari kwenda chini, lakini yule mwanamke akamtetea akasema, nimewatizama kwa muda mrefu, nimewasikia kile ambacho walikuwa wanakiongea, lakini huyo wa kwanza ndiye mwizi, huyu wa pili sio mwizi. Jimmy alishukuru sana kwa wema wake kwa kutaka kumsaidia mwanamke asiyeona, mwanamke kipofu.
Kisa tu tamaa ya pesa, kisa tu tamaa ya vitu vya thamani iweze kumtoa utu kwa kumwibia mwanamke asiyeona, basi Jimmy hiyo dhambi akaiepuka. Basi Musa akachukuliwa na askari tayari kwa kwenda kuhukumiwa ama kwenda kushtakiwa kwa kosa la wizi. Yule mwanamke akamwita Jimmy na kumwambia, pole sana, inawezekana una matatizo, niambie nini shida? Jimmy akamwambia, mamangu ana kansa, anahitaji dola 16,000 kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Sina pesa, sina namna. Nilitaka kushaurika kuiba, lakini baadaye nikaona hapana, siwezi nikakuibia. Eti kwa sababu hauoni ndo nikuibie? Nikaona sio sawa, wewe ni kama mama yangu. Yule mwanamke akasema, hivi vitu vya thamani unavyoviona alininunulia mwanangu, alikuwa anaitwa John, lakini alifariki. Vitu hivi huwa navitumia kwa ajili ya kumkumbuka mwanangu. Nikiviona vitu hivi namkumbuka sana mwanangu, alikuwa na moyo mzuri sana kama moyo wako wewe Jimmy. Basi mwanamke yule akakunjua moyo na akamwambia Jimmy, ninakupa hivi vitu vya thamani, nenda kamfanyie mamako operation, mamako apone. Mimi siwezi nikamrudisha tena mwanangu, lakini kumbukumbu yake daima itabaki katika moyo wangu. Wewe, hivi vitu vya thamani vitasaidia kuokoa maisha ya mwanao. Kwa kuwa mimi sina uwezo wa kumrudisha John, wewe leo nafasi unayo ya kumsaidia mama yako, basi chukua hivi vitu, nenda kamsaidia mama yako uokoe maisha yake. Jimmy alifurahi sana na kweli akaenda kumsaidia mamake mzazi, na mamake mzazi akafanyiwa operation na akapona. Hii ni makala ambayo inamzungumzia mwanamke asiyekuwa na macho ama mwanamke asiyeona aliyetaka kutapeliwa na vijana wawili ambao walienda kama wavijakazi wa ndani ama wafanya usafi, lakini kilichowapata ndicho hichi ambacho nimekusimulia siku ya leo. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu na makala mbalimbali kila siku, tafadhali ungana nami hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na historia zote ambazo kila siku nitakuwa na kusimulia. Siku njema iwe nawe, mimi nasema bye bye.